Young Africa. Lakini nini ambacho amekizungumza rais wa Rwanda Paul Kagame? Paul Kagame bana, katika habari picha ukitizama gazeti hili la Jangwani, Yanga Ikulu tena, Yanga Ikulu tena, kwa maana Kagame awaita. Hii ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa kwanza kabisa hapa katika habari picha, ambapo tukitizama tu hapa ni namna ambavyo Kagame ameweza kuwaita. Habari inasema msafara wa Yanga unaondoka leo jioni wakiwafuata wapinzani wao El Merreikh ya Sudani, mchezo ambao utapigwa Jumamosi, lakini ambao utapigwa Jumamosi. Kuna rekodi nyingine inaweza kuwekwa mezani kwa balozi wa Tanzania nchini Rwanda, ambapo tayari maombi ya Yanga kuitinga Ikulu kumsalimia rais wa nchi hiyo Paul Kagame kabla ya kikosi hicho kutimkia nchini humo. Rais Kagame ni shabiki mkubwa wa Young African ambaye amewahi kuialika timu hiyo Ikulu kwake. Sasa historia inajirudia endapo tu ratiba ya rais huyo aliyeiheshimisha vikubwa. Rwanda atakubaliana kulingana na ratiba zake. Kuna hayo maombi yamewasilishwa kupitia balozi wetu pale Rwanda, ambapo wao kuiratibu ndipo wamewasiliana na Ikulu ya rais kutoa jibu kamili. Alisema bosi huyo wa juu, hesabu za Yanga ni kuhakikisha wanakwenda kuhakikisha kufikisha shukrani zao kwa mapokezi yao makubwa waliofanyiwa na mashabiki na raia wa nchi hiyo, ambapo tayari wamekuwa katika maandalizi makubwa ya kupokea timu hiyo leo. Mbali na mapokezi hayo, pia raia wa nchi hiyo wanajiandaa vikali kuhakikisha wanazinunua tiketi za mchezo huo zinazoanza kuuzwa kesho, tayari kwa mchezo huo utakaopigwa Jumamosi Septemba 16 alasiri saa 10 jioni. Hii itakuwa ni mara ya nne kwa Yanga kutinga Ikulu ndani ya mwaka huu, wakitanguliza kuzuru Ikulu ya Tanzania kwa wenyeji wao Rais Samia Suluhu walipofika fainali ya kombe la shirikisho Afrika, wakatinga tena Ikulu ya Malawi kwa wenyeji wa Lazarus Chakwera. Kisha viongozi wa Yanga wakaalikwa Ikulu ya Zanzibar na Rais Hussein Mwinyi. Hii ni taarifa kutoka gazeti la Jangwani ambapo linamhusisha Rais wa Rwanda Paul Kagame ambaye anawakaribisha wananchi katika uwanja wa Pele Stadium au unaweza ukauita uwanja wa Amahoro.